Katika eneo la mabonde na milima ya Mwangea kuna kilio cha wakazi ambao wanadai kunyang'anywa ardhi ya mababu zao na wastawishaji wa kibinafsi.
Nilikuwa naishi pahali miaka mingi, hata nimezaliwa hapo. Wakubwa wangu kina baba yangu, wakubwa wangu wamezikwa hapo, lakini sasa hii nikaambiwa kwamba hapo si mahali kwangu. Sasa katolewa kule, kajapewa ekari moja, kajengwa ekari moja peke yake. Sijapata cheti chochote cha title ile, hata kama ni eka moja basi si mtu unazopatwa ile cheti ya pale, sikupatiwa chochote.
Eneo hili kubwa lililoko Ganze katika kaunti ya Kilifi wanadai lilivamiwa na wanunuzi wa kigeni ambao walidai walinunua zamani na sasa hawana chao.
Kuna watu waliotoka, hatujui walitoka wapi. Tuseme ule ukweli wa mambo, hatujui watu walitoka wapi. Tulikuja tukakuta watu wanaingia kwa misitu yetu, wanaingia tu kabla idhini yoyote, wanakuja na magari yao, wanaweka, wanaingia huko, wako na masavya wao. Sasa tulipoanza kuwafuatafuata sasa, huo ulikuwa mwaka wa 2013 ndio wale walianza kuja hao watu sasa. Hasa walipofika huku walikuja na familia zingine, familia nyingine inaitwa Bayasali. Hiyo Bayasali walitoka huku miaka karibu 80 iliyopita. Na mzee Bayasali mwenyewe alipotoka huku aliuzia wakaaji wa huku ambao sasa walikuwa ni wenzake, mababu zake wale mababu. Mimi mwenyewe ambaye niko hapa saa hii niko na miaka 52. Ni mzaliwa wa hapa, babangu amezaliwa hapa, babu yangu amezaliwa hapa, wote wamezikwa pale. Lakini sasa kilichoko hapa, hawa jamaa waliokuja hawa magwenyenye walikuja wakasema kwamba sisi ni wawekezaji na tumekuja kwa katika hii Mwahera, kumesemekana kwamba kuna mashamba na hapa tumeletwa na Wakobe Asali. Tulipokuwa sasa tumeanza kuwafuatafuata, wanasema hii shamba tumeuziwa na Wakobe Asali. Na shamba hii ya Bayasali imetoka Bofu mpaka Ndugu Mnani, ambao ni Ndugu Mnani kwa Mwambire huko chini.
Baada ya kuzozana katika kesi zisizoisha mahakamani, wanunuzi hao wa kigeni waliwageuza kuwa maskota kwao kwa kuwanunulia ardhi ya ekari 10 na kuwajengea nyumba hizi hapa kwa Dadu kama fidia kwa ajili ya ardhi zao wanazoendelea kuzistawisha huko kwengineko.